Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Zuena Rajabu Mtangi, natokea Buguruni, msikiti wa Makupula.
Kilichokuvuta katika dua hii ya mtoto Haytham ni nini hasa?
Kwa kweli nilikuwa na matatizo mengi tu, nilikuwa naumwa ndani ya Ramadhani, nilipata maradhi ya ganzi.
Sauti ongeza kidogo.
Nilipata maradhi ya ganzi, kwa hiyo ganzi ile ilinipanda mpaka kwenye mwili, kiuno, miguu, kwa hiyo nilikuwa siwezi kutembea. Kusema kweli Ramadhani nilipata shida sana. Nilifikia Ramadhani 27 nikatoka, kuna dada yangu yuko Maskati akaniambia Tanga kuna dokta fulani kule nani hospitali ya taifa kule nani Mitabombo. Haya, nikapanda gari kule asubuhi saa 11 inshallah nikaswali subuhi, nikatoka mpaka Ubungo, nikapanda gari pale mpaka Tanga. Nikafika pale kwenye muda wa zuhuri, nikatawaza nikaswali. Basi nikaambia dada zangu ndio nimefika, niambia ndio nimefika. Niambia basi saa hizi dokta hayupo mpaka kesho. Basi inshallah pale nina dada yangu mtoto wa babangu mkubwa, akaniambia kesho inshallah utafanya hilo zoezi. Kaambia basi inshallah. Asubuhi saa 11 nimeswali, nimemaliza, nikatoka nikaenda kule. Wakaniambia labda nina pressure kwa sababu na mtoto wangu ambaye ana matatizo. Akaniambia labda ni pressure. Nikamwambia sawa, kama ni pressure basi tutaona. Nikapimwa pressure yangu ilikuwa iko sawa. Wakaniambia huna pressure, lakini kuna vidonge vya kusababisha hiyo hali itoke. Kidonge kimoja shilingi 10,000 vya ganzi. Basi nikapata vidonge kama 10 nikawa natumia. Ndani ya Ramadhani, kama nilikuja Jumatatu, nikakaa Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tumefungua Ramadhani. Nimekaa jikoni napika. Mara pale nikasikia kizunguzungu. Basi kuna mtoto wangu mmoja anaitwa Mariam katoka. Nikampigia simu, Mariam uko wapi? Mimi najisikia vibaya. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sijui. Basi nimekaa kwenye kiti nikatoka jikoni pale mpaka chini. Mume wangu na watoto wa mume wangu wako hapo. Nikamwambia, nikamwonyesha mguu wangu wa mbele. Akanichungulia akaniona. Nikamwambia Mama Amina vipi? Nikamwambia nimedondoka. Kwa nini? Nikamwambia njoo uninyanyue haraka, Mariam akija atanicheka. Akaniambia basi, akaninyanyua. Yule akaninyanyua nikaenda ndani nikakaa. Yaani pale nimekaa nimesikia ni ganzi miguu alafu inanitetemeka. Kaa kwa kweli hali ile ilinitisha sana. Nikamwomba Allah, nikamwambia mume wangu naomba unipelekee maji chooni nikatawadhe niswali. Nikamwelekea Mwenyezi Mungu. Nikasema, Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na kisha ni mchache wa rehema. Haya maradhi niliyokuwa nayo ya Rabbi, kama ni ya kheri ya Rabbi, naomba maradhi haya basi inshallah unipunguzie jinsi hivi ninapopata maumivu, maana kutembea siwezi, hali yangu ni mbaya. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akanijalia nikaswali nikamaliza. Siku ya Ijumaa tumefunga sita, ilikuwa Jumapili, Jumatatu Mwenyezi Mungu kanijalia usiku tena nikaamka nikasimama nikaswali, lakini nimeswali kwa shida sana na kusujudu na sujudu na sujudu kwa shida, kwa sababu nikasema nitakapokaa ganzi inazidi kutawala mwilini, na nikaswali kusimama. Namuomba Allah, Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kisha ni mchache wa rehema, hebu niangalie mimi mja wako ya Rabbi, hivi ninavyopata tabu, haya maradhi haya ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu unifanyie wepesi, maana napata shida mimi mja wako. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akanijalia ile kesho, ile siku ya Ijumaa tumeenda msikitini. Nikasikia kuna ustazi wetu ambaye Sheikh Shabani Hija akatangaza, ambaye ni mkwe wangu, akanambia, akatangaza akasema kuna mtoto anakuja kuomba dua, tunaomba kina mama mje kwa wingi, anakuwa na dawa. Basi inshallah nilimuomba mtoto wa dada yangu anishike mkono mpaka pale msikitini. Nikapandisha ngazi, nikakaa, niliswali suna ya udhui wakati nimekaa. Basi tulivyomaliza kuswali tukapewa dua zile, mtoto akatoa mawaidha. Alivyomaliza kutoa mawaidha tukatoka. Akamwambia jamani, kuna dawa lakini dawa ziko chache. Kwa hiyo mfanye bidii, atakayepata dawa basi inshallah Mungu atamjalia. Nikamwambia na mdogo wangu nilikuwa naye pale ndani msikitini, nikamwambia naomba uwahi kachukue hela pale dukani 5,000 ukachukue dawa moja inaitwa mtunguje. Basi inshallah nilivyochukua mtunguje ule nikaja ndani nimesikia kutumia kwamba kutumia vifuniko vitatu. Basi na vizuri pia mtu uswali rakaa mbili. Kweli nilivyokuja nikachukua mtunguje ule nikaswali magharibi, nikafuturu. Kabla kufuturu nilichukua maji tu kidogo nikafungua muadhini, nikachukua ule mtunguje nikanywa vifuniko vitatu. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Nilikuwa ganzi ipo mpaka kwenye kiuno, kwenye mapaja kote. Lakini nilikunywa ule mtunguja baada ya robo saa namaliza kufuturu, basi inshallah niliona nguvu ya mtunguja ilifanya nguvu, ganzi ilitoka kwenye kiuno, kwenye miguu, nikalala. Ambaye siku ya Jumamosi asubuhi ndio tulikuja kwenye dua. Basi mume wangu akanieleza, mke wangu, utaweza kwenda mpaka Jetulumu mwisho wa lami? Nikamwambia biidhnillahi, mimi nitafika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na atakayenilinda ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine atakayeweza kunilinda. Mke wangu, hebu mchukue huyu msichana nenda naye, kwa sababu mimi naenda kazini. Nikamwambia mume wangu, nimemwamini Allah, bora nimemwamini Allah, ili gari bora linaenda mpaka mwisho wa lami, basi nikifika nitachukua usafiri aina yoyote. Kweli nikapanda, nikaenda mpaka Chama pale, nikapanda gari, nikaingia kwenye gari, kaja mpaka kituoni, nikashuka, nikamuuliza mtu wa bodaboda, akaniambia ni nyuma tu ya mtaa. Basi nikapanda kwenye pikipiki. Nimepanda kwenye pikipiki kutoka pale mpaka nje hapo, mpaka hapa nje, nikashindwa kushuka. Nikasema, hey, subhanallah, hey Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe nguvu za kwenye hii pikipiki niweze kushuka, sababu mkono mguu wa kulia ulikuwa una kama unataka kupata stroke. Sasa mbona mguu una kama umepooza kama sina kiungo? Kwa nini nakuwa hivi? Ya Rabbi, naomba unipe subira na niweze kushuka katika pikipiki. Yule kaka akaniambia naomba ushuke, nikamwambia siwezi. Nikajisogeza mpaka nyuma ya bomba ile. Kusogeza mpaka nyuma ya bomba, nikapitisha mguu kama nakaa kike. Nikashuka chini, kushuka chini, nishuka chini mpaka chini nikadondoka. Dada, kwa nini mbona hivyo? Nikamwambia mimi nina ganzi, kwa hiyo kukaa pale mpaka hapa hali yangu sio nzuri. Akaniambia da, pole sana dada yangu. Wakati naingia ndani, kaka Mfaume alikuwa yuko hapo ananiona. Kaingia, karibu dada, karibu. Nikaingia, nikamsalimia, asalamu alaykum, vipi hali, salama. Nikamwambia mimi ni mgeni wa Buguruni, nilikuja jana. Watu tulikuja jana kwenye swalati Ijumaa. Nikamwambia ndio. Tumeswalia pale? Nikamwambia ndio. Nikamwambia kakaangu, mimi nilikuwa hali yangu mbaya sana na nilikuwa kwa kweli niko vibaya sana. Lakini nimenunua mtunguja shilingi 5,000 jana. Hali ambayo nilikuwa nayo sio nzuri. Nimetumia mtunguja, hali yangu imekuwa nzuri na nimetembea kutoka huko Buguruni na nimeshuka hapa mpaka hapa kwako. Na nilikuwa siwezi hata kutembea, naenda chooni nimeshikiliwa na ndoo wa maji nimepelekewa kule. Sema subhanallah, karibu sana dadangu, hapa ni nyumbani, ndo wanaanza kufungua kituo. Tulikuwa tuko wachache sana katika siku tumefungua kituo. Basi tangia kipindi kile mpaka sasa hivi nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, hali yangu ni nzuri, ganzi ile imepungua, kwa hiyo niko vizuri sana sana. Na maji pia yale yamenisaidia. Kuna mtoto wangu pia ametoka mapele mwili mzima, nimempeleka hospitali, nimepesa 50,000 hivi nakunywa kwenye dua. Siku ambayo Jumamosi naja kwenye dua, yule mtoto hakulala usiku, akilala kitandani pale damu na nyama zinanyofoka. Kila dawa nikimpaka madonda yale yanamwaga maji, kila maji nikimpaka madonda yanamwaga maji. Basi mimi mwenyewe nikasema, ya Rabbi, haya maji nimechukua kwa Sharifat, maji haya ni ya dua. Basi Mwenyezi Mungu, ninaatia nia yangu nimwogeshe mtoto wangu aweze kupata nafuu, kwa sababu madawa yote hospitali yamemkataa. Basi inshallah nimemtilia kwenye maji, nikawa namwagia sasa. Kwa hiyo yale yale maji yamemkausha mtoto na madonda yamekauka, na mpaka sasa hivi alhamdulillah anaendelea vizuri.
Unamwambiaje sasa watu ambao hawaamini labda kwenye dua na masuala kama haya?
Kwa kweli mimi nawaambia watu acheni masiala, ni jambo la ukweli. Huyu mtoto anasaidia watu, mimi mwenyewe kanisaidia. Waamini kabisa kwamba mtoto huyu kaletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusaidia sisi, usio Waislamu tu, mpaka hata Wakristo ambao kama wana matatizo, wana mitihani, basi ninaomba biidhnillahi, bora uwe na akini katika moyo wako kwamba nina jambo, nina maradhi haya, maradhi haya namkabidhi Mwenyezi Mungu, basi inshallah kwa idhnillahi Mwenyezi Mungu ataweza kukusaidia. Kwa hiyo nawaomba watu waje, hakuna uongo, ni kweli kabisa. Utakapokuja na matatizo yako utaona mwenyewe jinsi utakavyotumia dawa na utaona matatizo yako yote Mwenyezi Mungu atayapokea na utafanikiwa inshallah.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.